Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Kwa mara nyingine tena tumerudi, ni Moz Public TV. Tupo hapa kwenye viwanja vya Valentine Day. Bana, leo tumeona tusiwe kinyonge sana, tumewasogezea moja ya kitu kikali sana ambacho kimebamba sana mtaani. Tuna maswali yetu matano tu, ukiweza matatu ndani ya hayo matano basi unaondoka na shilingi 10,000 hii hapa, au sio mwanangu? Mambo vipi?
Poa.
Fresh.
Fresh.
Kwa jina?
Naitwa Rama.
Ah, Ramadhani, au sio? Eh bana, swali la kwanza ni ile hapa. Ni lini Februari tarehe 14 ilitangazwa kuwa rasmi ndio siku ya wapendanao?
Ndio.
Ni lini? Ilikuwa lini?
Ah, sikumbuki.
Haukumbuki. Swali la pili, siku ya wapendanao duniani ni siku gani kwenye nchi fulani ambayo ni siku ya marafiki?
Ah, siwezi nikakumbuka.
Maswali mawili hayo yanapita. Kuna baki ni swali moja tu. Ukiweza basi shilingi 10,000 hapo unaondoka nayo. Eh bwana, mwanzilishi wa Valentine Day aliitwa kwa jina gani?
Sijui.
Haujui. Eh bwana, 10,000 inaondoka hii. Eh bwana, tarehe 14 mwezi wa pili ni sikukuu ya nini?
Ah.
Hiyo hapo imekushinda au sio? Bro, sisi tunaondoka, umekosa shilingi 10,000. Sisi tunaondoka. Bado tunaendelea, tuko pale pale. Eh bwana, sisi tuna maswali matano. Ukiweza matatu, shilingi 10,000 hapo unaondoka nayo. Au sio? Upo tayari? Vipi?
Safi.
Fresh.
Fresh.
Harakati?
Safi tu.
Kwa jina?
Naitwa Mwavita.
Eh bwana Mwavita, sisi tuna maswali yetu matano tu. Ukiweza matatu basi unaondoka na shilingi 10,000 hapa. Siku ya wapendanao ilitangazwa rasmi tarehe ngapi?
Tarehe 14 mwezi wa pili.
Ndio siku ambayo ilitangazwa, ndio siku ya wapendanao duniani hiyo, au sio? Swali la kwanza hilo. Okay, mwanzilishi wa Valentine Day aliitwa kwa jina gani?
Juma.
Juma ndo mwanzilishi wa Valentine Day, au sio? Mwanangu huyo akasema mwanzilishi wa Valentine Day alikuwa aitwa Juma. Sisi tunaendelea na swali letu la tatu. Hivi ni zawadi gani inatumika sana siku ya Valentine Day? Zawadi ambayo inatumika sana siku ile ya Valentine Day kama siku ya leo hivi.
Hapo kama sijakosea ni maua.
Maua. Eh bwana, sisi tunaenda na ya nne. 10,000 hiyo unaenda kuikosa. Tarehe 14 mwezi wa pili huwa ni sikukuu ya nini?
Eti
Tarehe 14 mwezi wa pili ni sikukuu ya nini?
ni sikukuu ya wapendanao.
Okay, fresh. Ila umeweza mawili, ungeweza matatu, 10,000 ungeondoka nayo, au sio? Sisi tunaendelea na wenyewe wataweza. Let's go. Aje?
Shwari.
Si.
Buda kabisa.
Fresh kabisa. Eh bana, pana maswali matano hapa. Ukiweza matatu ndani ya hayo matano unaondoka na shilingi 10,000, au sio bro?
Matano hayo.
Yaani ukiweza matatu tu unaondoka na shilingi 10,000, au sio? Eh bwana, mimi nahitaji kujua ni mtu gani kula kwake mpaka kaliwe na mtu mwingine nyuma.
Boda boda.
Boda boda, au sio? Eh bwana, swali la pili nakuja. Ni lini Februari tarehe 14 ilitangazwa kuwa mara kwanza kuwa ndo sikukuu ya wapendanao?
Ah, hiyo sifahamu.
Hiyo fahamu.
Leta tatu.
Eh bwana, Valentine Day aliitwa kwa jina gani?
Sasa takuwa naitwa hiyo hiyo Valentine.
Hamna, si unajua kila mtu anaitwa ni Juma Ramadhani, mwingine anaitwa Kabuchungu Ndagaa. Kwa hiyo hapo huwezi ukasema alikuwa anaitwa Valentine, bwana, kuna jina lake ya pili ama ya tatu, au sio?
Ah, mlafu sifahamu.
Au fahamu.
Kabisa.
Eh bwana, tunaenda. Tarehe 14 mwezi wa pili ni sikukuu ya nini?
Tarehe 14.
Mwezi wa pili, sikukuu ya nini?
Ah, mwanangu sifahamu.
Tarehe 14 mwezi wa pili ni sikukuu ya nini?
Tarehe 14 mwezi wa pili.
Mwezi wa pili. Yes.
Sikukuu ya wapendanao.
Okay. Eh bwana, tarehe 13 mwezi wa pili ni sikukuu ya nini?
Ah, yeye ni usu bro, nikifika nitatambua.
Eh bwana, maswali matatu ni maswali matano. Ukiweza maswali matatu shilingi 10,000 unaondoka nayo.
Nipo wangu, nishike.
Hamna, maswali matano tu, ukiweza matatu unaondoka nayo, au sio? Okay, swali lingine ni ile hapa. Ni lini Februari tarehe 14 ilitangazwa rasmi ndio sikukuu ya wapendanao?
Ni lini?
Tarehe 14 ilitangazwa rasmi ndio sikukuu ya wapendanao.
Ah, braza. Dogo kata ngana ni.
Eh bwana bro, sisi tunaendelea, 10,000 imepita hii hapa. Sisi.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV,